Ama kweli mapenzi ni upofu mkubwa hivi? Baba Karobo wa kuamua kwenda mtaani ili kufanya tukio walau Zuriat amuone. Sasa kama Baba Karobo akaenda kushika bomu kituo cha polisi na baadaye kikamramba na Zuriat asitokezee, itakuwaje? Hehe, haya bana, tuliache hilo tuje huku. Karobo na mpenzi wake mtarajiwa wameipanga safari mguu moja mguu pili mpaka nyumbani kwa Mama Karobo ili kutekeleza mpango wao wa kumwekea upupu kwenye maji ya kuoga, walau akioni cha mtema kuni. Sasa sijajua Mama Karobo atajiburuza ukutani kwa kusugua miwasho ambayo inampata ama atajikunia ndala za kuogea. Muda huo wakati tukio hilo la upupu limepangwa, ndio muda sahihi ambao Baba Karobo anaondoka kwenda kitaa walau afanye tukio ili Zuriat atokezee apate kuzungumza naye, maana tayari ameshaanza kupandikiza mbegu za makopakopa ndani ya moyo wake kumpenda Zuriat. Haitoshi, jitihada za Nasra na mmewe pamoja na Kibanio dada yake na Baba Karobo kuhusu kufanikiwa kuwapata watu walioiba simu na kufanya tukio la mauaji ya Tasha hazijazaa matunda yeyote yale zaidi ya kuwatafuta bila mafanikio. Je, watafanikiwa kumuokoa Baba Karobo kulingana na jambo hilo ama itakuwaje? Na kibaya zaidi, mpaka Tasha anakata roho hakusema mganga yupi anaweza wasaidia, maana hilo ndilo jambo la muhimu sana kwa sasa. Then huyu mpenzi wake mpya wa Karobo ndiye aliyeokota simu hiyo. Je, kaiuza ama ipo wapi? Perfect. Maswali hayo yasikuumize akili, niachie mimi Timothy nikunoa ubongo ili uwe mwepesi kujua nini kinakuja hapo mbele kwenye next episode. So tuanzie hapa. Yawezekana Karobo huyu rafiki yake mpya ambaye amemuomba hapo baadaye akiwa mkubwa awe mchumba wake, wanaweza kufanikiwa kumwekea upupu Mama Karobo, kufanikiwa kumuwasha ipasavyo. Je, baada ya Mama Karobo kupitia mateso hayo kwenye tukio hilo la upupu, ataweza kumgundua kuwa Karobo ndiye aliyefanya hivyo au lawama zitatupwa kwa nani kama sio kwa Baba Karobo? Japo kumbuka kwamba kabla ya tukio la Mama Karobo halijatokea, tukio la kuwekewa upupu, Baba Karobo alikuwa anajipanga kuondoka kwenda mtaani kufanya tukio ili aonwe na Zuriat. Sasa kama Mama Karobo ndio akawa ameandaa maji hayo kwa muda huo ili akaoge, na tayari muda huo huo Karobo na rafiki yake wafike hapo kisha kumwekea upupu na baadaye Mama Karobo kikamrambe huko bafuni, halafu ionekane Baba Karobo hayupo, alishaondoka. Je, hawezi kuhisiwa kwamba Baba Karobo ndiye anayehusika na hilo tukio la upupu? Kwa kifupi, uwezo wa Karobo na mwenzake kuweza kuonwa kwenye tukio hilo upo kwenye pande mbili za ndio au hapana, ila nina imani kuwa baada ya Karobo na mpenzi wake mpya kufanya tukio hilo, wanaweza kimbia kujificha pahala ili kushuhudia mama akipiga ukunga, uwi uwi, nawashwa nawashwa. Hivyo mara baada ya Mama Karobo kukaa sawa, anaweza jipa imani kuwa huenda huyu ni Karobo ambaye anahusika na matukio haya kuniwekea upupu au tukio hili la kuniwekea upupu kutokana na majibizano makali ambayo hapo awali walikuwa nayo. Hivyo kitakachofuata kwa Karobo, anaweza kupigwa na mama yake ama kufokewa kwa maneno makali kiasi ambacho kikamuumiza sana Karobo na tena anaweza akaondoka hapo nyumbani na akatokomea kusikojulikana, maana manyanyaso yatakuwa yamezidi, na muda huo Baba Karobo hana msaada wa kunyanyua sauti kuweza kumfokea mama yake na kumkataza, kwa sababu bado yupo kwenye upofu na dimbwi zito la manyanyaso. Je, Baba Karobo huko aendako atafanikiwa? Maana imani yake inamtuma kufanya tukio halafu Zuriat atokee. Sasa asijeenda kufanya tukio mbele ya jeshi la polisi ama kwenye kambi ya kijeshi, kitamramba. Ila hapa nilipo nina wazo, huenda Baba Karobo akiwa mtaani na kama kweli Zuriat akatokezea, basi wanaweza msaidia na kumwita daktari ili adungwe sindano, amdunge sindano Baba Karobo ili akurejesha upofu na hatimaye akawa sawa. Halafu akarudi nyumbani akiwa anamuigizia Mama Karobo kama vile haoni kama kawaida. Na kuzingatia Zuriat amemwahidi kuwa atamtafutia kazi Baba Karobo, basi Mama Karobo muda wa kulia umefika, amfuate fashoni wake. Hiyo ni prediction yetu ya kwanza, and prediction yetu ya pili, huyu mpenzi mpya wa Karobo ndiye yule ambaye aliokota simu ya marehemu Tasha. Je, ipo wapi? Huenda ameuza ama akawa nayo. Hivyo hapa kuna mambo mawili. Jambo la kwanza, kama jitihada za kikosi cha Nasra, mme wa Nasra pamoja na Kibanio zikafanikiwa kuweza kuonana na hawa vijana Wakiwa na munkali ya kukimbia hovyo, wanaweza kuwauliza kuhusu simu na baadaye wakasema kuna dogo atakuwa alichukua, kwa maana tulikuwa maeneo tukasikia mlio kama wa bomu, then tukang'ata uchochoro ili kukimbia. Hivyo yawezekana wakati tunakimbia kuna dogo tulipishana naye, huyo ndiye atakuwa amechukua kwa sababu alikuwa mazingira yale. Hivyo kama wanamjua watamtaja, ama kama hawamjui hawawezi mtaja, ila wakaahidi kuwa punde wakimuona watawajuza na kuweza kumuuliza, je, simu ipo wapi? Sasa swali ni je, vipi kuhusu kesi ya mauaji ya Tasha itakuwa imeisha au baada ya kikosi cha Kibanio na Nasra pamoja na mme wa Nasra, baada ya kuyajua hayo watakuwa na njia nyingine juu ya hilo ama itakuwa imeisha? Then prediction review ya tatu ni juu ya jambo la pili katika tukio hilo la simu. Kama huyu Charlie ambaye anasema kuwa hapo baadaye anataka kuja kuwa mchumba, mimi mchumba wake Karobo, kama ile simu hajauza au kauza kwa siri, basi mambo yatajulikana, kwa maana katika urafiki wao lazima kuna mengi tutayajua, na huenda simu ikapatikana, tatizo password, wakiflash kila kitu kitafutika. Labda kama hizo video ambazo zilirekodiwa na marehemu zitakuwa zilihifadhiwa kwenye memory card, basi wanaweza kuzipata, au kama mme wa marehemu Tasha yupo anaweza kuwa anajua password ya simu hiyo, na kama watashindwa hapo, basi lazima yupo rafiki ambaye ile siku walipokuwa wanaongea na mme wa Nasra mle ndani simu ikaita wakawasiliana, basi atakuwa anajua password na hatimaye wakafanikiwa kufungua, au katika kupitapita kwake kidogo akafanikiwa kupata wateja ambao ni timu ya kina Nasra na baadaye wakaipata hiyo simu na mambo yakawa sawa. Sasa swali ni je, kama Kibanio na kundi lake wakafanikiwa kumtibu Baba Karobo ingali Zuliat kachelewa, ina maana Baba Karobo hatomuoa Zuliat kwa sababu hajamsaidia au itakuwaje? Hasa ukizingatia moja ya kauli ya Baba Karobo akiwa na rafiki yake Amina Zuliat, alisema hivi: mwambie Zuliat nampenda ila sio kimapenzi, ni kwa sababu ananipatia msaada. Na muda huo huo Baba Karobo anasema hivi, kama akinisaidia nitamuoa. Sasa hapo pana kizungumkuti kikubwa, hatujui Baba Karobo yuko upande gani. Well, karibu Kibox Media, na Timothy Fimbo, and within the video nitakujuza kuhusu prediction review au bashiri ya matukio ambayo huenda yanakuja au yatakuja kutokea kwenye next episode ya Baba Yangu Kipofu series. Vile vile nitakujuza kuhusu mambo niliyoyapenda na yale ambayo sijayapenda, nitakufahamisha mwishoni mwa video hii. Ambacho unastahili kuzingatia ni kuhakikisha kwamba unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya Baba Joan mjini YouTube ili uweze kuelewa zaidi kuhusu prediction review zetu. Bila ya hivyo unaweza kupata ugumu kidogo kuweza kuelewa kuhusu nini ambacho kinazungumzwa hapa Kibox Media, but usijali, Timothy nipo hapa, nitakunoa ubongo ipasavyo mpaka ufurahie. Sasa tuende kazi. Cha msingi tu fuata maelekezo ambayo nimekujuza ili uwe maeneo salama. Miongoni mwa hoja tata isiyo na majibu, je, ni nani aliyemuoa mama yake na Karobo original? Kwa maana kwa mujibu wa mama Karobo feki amesema alikufa kwa maradhi. Je, ni kweli au? Maana hoja hii ina siri nyingine ambayo ina ulazima wa sisi kuweza kujua. Na nakumbuka kwenye first prediction review niliweza kukujuza kuhusu haya matukio na nikasema lazima tutajua moja baada ya jingine. To be honest, kuna mambo mawili ambayo ni muhimu sana kuweza kukumbuka. Leo tumemwona Baba Karobo akiropoka kuhusu ile pesa ambayo walimpa Mama Karobo akanunue nyama na haikuzaa matunda, na nilikujuza hapo awali kwamba hifadhi hilo akilini litakuja kusaidia ama litakuwa msaada hapo mbele. Je, leo maonaje? Na pia Mama Karobo akija kuzipata taarifa hizo kuhusu kuuawa kwa rafiki yake Tasha, hawezi kustukia kitu. Haya mateso ambayo Mama Karobo anampatia Karobo yatakuja kuzaa matunda mabaya sana hapo mbeleni, na kwa kuwa Baba Karobo hana sauti ya kumkemea mkewe, basi mambo yanaweza kuwa magumu kwa kiasi chake. Maana Karobo ndiyo huyo anatarajia kuwa mpenzi wa mtu huku akitafakari baba naye hataki kumjuza kwamba ilikuwaje mpaka yeye akawa kipofu, so liwalo na liwe. Kwa leo tuishie hapo. Salia na Kibox Media kwa analytical review safi za series mbalimbali. Hakikisha kabla ya kuondoka na nijuza, je, timu ya Nasra wataipata wapi simu hiyo na itakuwaje mpaka waipate? Mimi nipo hapa kupokea maoni yako na kukujibu panapo swali. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha Kiswahili, maana ukiandika comment ambayo ina misamiati tata basi itafutwa mara moja kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media family. See you until the next time, but you may comment by using English language. I will respond it effectively. Ciao.